Divas and Flowers, karibu sana. Hii ni Top 20 ya Top Plus TV. Mimi naitwa Vampire B20 of Castro Kidida Kizera Mwamba Mashariki, the international and best presenter for the time. You know kwamba mimi ndo yule Morotown King, you know kwamba mimi ndo Dingishe himself, au sio? Karibu sana mshikaji wangu popote pale ulipo, uko Morotown City without ocean, au uko zako Green City, uko Rock City, uko Shy Town Shinyanga, uko Kigoma, au uko TA Tanga, au mshikaji wangu uko wapi? Popote pale ulipo duniani unatupata live of course kupitia YouTube channel yetu ile ya Top Plus TV. Nenda pale ka subscribe, turn on notification kwa ajili ya kupata kila update, brother and sisters. Lakini the one thing ambayo mimi nataka kukwambia mshikaji wangu kupitia mitandao yetu ya kijamii, namaanisha Instagram, Twitter, TikTok, unatupata live kabisa kama Top Plus TV. Kasolo Instagram ni Top Plus Digital. Vampire_B20 on Instagram utanipata fresh kabisa, na mastori leo ni mengi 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 mengi. Mimi naitwa Vampire B20, kama ambavyo nimekwambia mwanzo, niko na Real Joe. Hii ni moja kati ya collab kubwa kabisa leo na mastori ni mengi, of course tutapiga humu ndani, lakini kitu pekee ambacho mshikaji wangu kama ulikuwa hujui kwamba sisi hapa huwa tuna countdown ngoma kali 20, na hizo sisi countdown mimi wala countdown wewe mwanangu ambaye uko mtaani. Hizo zinatoka kwa mshikaji wetu ambaye atakuwepo hapa, ambaye tutakuwa tunapiga naye story. Yeye ndo ambaye atafanya mchongo mzima uweze kukaa kinyamwezi kabisa. Bana, big shout out za nguvu zimwende mshikaji wangu Micha Razo, kwa sababu yeye ndo ambaye anasimamia dress code zangu kila wakati. Yaani ukizungumzia top 20 muonekano wake, basi lazima umguse Micha Razo, kwa sababu yeye ndo ambaye anafanya mchongo wa muonekano wangu uweze kukaa smart zaidi. Na huyu mshikaji bwana anapatikana pale Ilala Msaada Garage. Ukifika pale wewe ulizia tu bana, mimi nataka kwenda kwa Micharazo, au pita kwenye Instagram account yake pale, mfollow kama Micharazo, yani as a single sentence, usiweke underscore wala hakuna sijui nini wala nini, yani ni single sentence tu Micharazo. Tatizo tu pale kwenye Z pale O, weka O tatu pale, yani ni Micharazo. Bei zake ni affordable kinoma noma, kuanzia shilingi 10,000 ya Kitanzania, yani ni 10K unapata t-shirt kali ya Kinyamwezi, lakini pia unapata pants kali kwa bei hiyo hiyo. Mguu chini fresh kabisa Unyamwezi, unaanzia shilingi 15, 20 na kuendelea. Ngoma kali, track kali, nguo kali zote unazipata kwa Micharazo. Unyamwezi ni mwingi kabisa. Inakuwaje mshikaji wangu Real Joe?
Yetu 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 babu.
Unyama ni mwingi eh?
Ah, unamwagika mzee.
Hivi tumetokea Chuganian, Chugastan, Geneva of Africa.
Ya uhakika, uhakika, uhakika. Ya man, got it, got it, got it.
Alright, mtu ambaye hapajui Chuga, Tarime utasikia si mikoa yote nasema karibu Morogoro, karibu Dar es Salaam, karibu Pwani. Kule Tarime kule utasikia sasa umeingia Tarime. Alright, sawa. Sasa kwa Chuga inakuwaje?
Yeah.
Chuga kuna rafuzi fulani vya unyamwezi sana.
Ah, Chuga ni kwamba ni tunasema kwamba kaa kijanja hii ni Chuga babu. Yaani ni United State of Arusha, USA.
Chuganian.
Yani kule kila mtu ni mjanja.
Okay.
Yani ukikaa kiree wauni wanapita na wewe.
Ukikaa kiboya, maana yake ni ukikaa kiree.
Yani ukikaa kiboya yani lazima ukae kijanja muda wote yani.
We ni gani we? Kule ndo wanawake kule wakogo romantic eh?
Ah, maneno tu hayo babu.
Ah, ni kweli bwana.
Of course ni kwamba unajua ni slogan ambayo tu watu wanaamini mtaani kwamba labda Chuga mademu wako romantic wako nini, lakini in real sense kila mwanadamu ana kila sehemu kuna wanawake wa design hiyo, kuna ambao wako romantic na kuna ambao wana vibe zake tofauti tofauti.
Lakini kule ni 90% hawako romantic. Kwanza utasikia we ni aje jomba?
Sema ni gani ase?
We ni gani ase? Mbona unaletea pigo hizo za kiwaki?
Hey.
Ndio naelewa eh?
Ya, kila kitu ni hela mzee. Kwa hiyo ni ndo Chuga maisha kule ni ghali sana. Kwa hiyo kila kitu ni hela, na ndio maana hata mamanzi wa kule ni muda, yani wako speed sana, yani wako mbele yani.
Yeah, of course.
Na hisi Chuga ndo mkoa ambao yani au ndo jiji ambalo liko masaa 3 mbele kwenye majiji yote hapa au kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Okay. Kwa namna gani?
Yani wako faster zaidi yani kwenye kila kitu. Na wao yani wewe mwenyewe ukiangalia kwamba yani watu wa kule jinsi wanavyoishi wako ahead of everything. Yani wako mbele yani wakati Tanzania wengine tunakuja nyuma, Chuga ni ishatangulia huko ishafikaga yani.
Kwenye swala la vibe of course ndio iko hivyo.
Yeah, vibe in everything.
Lakini kwenye maendeleo nafikiri Dar es Salaam ni mkoa ambao au ni jiji ambalo ni kubwa.
No, Dar es Salaam is just center of business kwa sababu ndo kuna watu wengi, population ipo kubwa sana. Lakini Dar es Salaam ina combine Watu kutoka sehemu tofauti tofauti, huwezi zungumzia tu Chuga peke yake. Kuna watu kutoka Mwanza, watu kutoka Arusha. Kwa hiyo ni kama makutanio yani ya kila mtu. Kwa hiyo the center of business.
Sema kuna mchongo wa copy and paste Nairobi na Chuga. Yaani Chuga kuna namna amecopy vitu kutoka Nairobi.
Sio kwamba Nairobi ndo amekopi kutoka Chuga.
Ah, we. Naona hata magari vigali vile vi-ice vile vimewekwa wekwa mavitu.
Unyamwezi ni mwingi Chuga mzee.
Ukienda Nairobi of course unakuta vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa unataka kuniambia kwamba watu wa Nairobi ndo wameiga Chuga?
Lakini wanaiga Chuga.
Okay.
Yeah, kwa sababu hata ukiangalia ni the way wanavyoishi pale Nairobi na tunavyoishi Chuga ni kama tuna correlate fulani, tunaingiliana fulani hivi.
Okay.
Yeah. Tunachotofautiana tu labda ni lafudhi. Kwamba sisi tuna lafudhi kidogo ya Kiswahili ambacho kiko namna fulani, lakini wao pia wana Kiswahili chao ambacho kinataka kiendane na Kichuga, sema ndio hivyo kiko straight.
Yeah, of course.
Kwa ndio hivyo mzee mzima.
Alright, bana. Mimi moja kati ya watu ambao wanapenda the way watu wa Arusha wanavyozungumza. Na mimi nikiendaga kule yani, jamani hawa wanaishigi aje hawa jamani hawa.
Yeah, sure.
Sio, unanielewa?
Yeah, sure.
Alright, Chuga ni moja kati ya mkoa ambao zamani kidogo kikuta mtu anaimba unabana pua, unaimba Bongo Flava, lazima kuna namna anakuchukulia, yani anakuchukulia mtoto namna gani, kwaje ukawa mtu wa Chuga?
Ilikuwa ni hatari. Yeah, sure.
Kulikuwa kuna mchezo fulani hip hop ndio ilikuwa inatawala kule, kina Rodize, weusi of course, watu walikuwa wanafanya makubwa sana my brother.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah, sure. Nako tunako kina Fiabato.
Hey, nako tunako Soldier zamani, yes, watu walikuwa wanafanya vizuri of course.
Yeah, sure.
Wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unafanya hip hop, lakini sio ile hip hop kama hip hop, ulikuwa unafanya trap.
Yeah, sure. Yeah, sure. Sure.
Imekuwaje ukajitwist mzee kutoka kwenye trap music? Sasa yenyewe ndo kile kizazi cha country boy, mkatoka kwenye kizazi cha country boy ukahamia kwenye kizazi chengine cha Afrobeat.
Unajua sometimes ukiwa kuna tofauti kati ya tuseme labda mi ni msanii.
Yeah, of course.
Nikiwa msanii ni complete package kwamba ninaweza nikakupa flavor yoyote at any time. Ukikuta msanii ambaye hawezi kuimba at the same times bado hawezi kurap at the same time labda hawezi kugani mashairi, ni lazima tukuweke question mark. Ukimwangalia mtu kama Jiwarawara ana switch, anaweza kafanya hip hop, anaweza kafanya piano, anaweza kapiga, yani hata ukimweka kwenye chorus ni chorus killer, yani ukizungumzia jina lako ni chorus killer.
Okay. Kankara. Oh, yeah. Yeah, of course, Chorus Killer.
Kwa hiyo ukiwa kama msanii lazima uwe na uwezo wa kuswitch. Kwa hiyo nimefanya sana mziki wa hip hop kwa sababu ndio ulini inspire mimi kupenda mziki. Nikiwa namsikia.
Au ulifuata ile misingi ya Arusha ile?
No, mimi nilikuwa inspired sana jamaa mmoja anaitwa Issa Mmari. Alikuwa ni Mkenya, alifariki 2003. Kwa mama yake alikuwa ni half caste ya Kichaga na Mkenya. Kwa hiyo ndo jamaa ambaye alini inspire mimi nikapenda mziki wa hip hop back in the days. Kwa hiyo baada ya mimi kukua naanza kusikiza mziki wake ukawa unanivutia sana. Sasa nikajikuta napenda mziki wa hip hop.
Okay.
Na baadaye nakuwa nafika sekondari nikaanza kuwa inspired sana na Joh Makini. Kwa hiyo nikawa namsikiza sana Joe.
Mwamba Kaskazini.
Yeah, Joh Makini nimemsikiza sana. So hiyo nimekuwa katika misingi ya kupenda mziki wa hip hop kutoka nilikotoka mpaka nilipofikia. Sasa nimefanya hip hop, maisha yangu yenyewe naishi ni hip hop, unajua? Kwa hiyo tunasema hip hop is real life.
Yeah.
Yaani maisha tunaishi sisi ni hip hop. Kwa hiyo sometimes you have to switch, how switch real life ambayo unaloishi, lakini una switch ile genre ya mziki kupata flavor tofauti ili wajaribu kuwaburudisha wasanii fans wako wapate kitu kipya, wasikuzoee kama ambavyo walivyokuzoea mwanzo.
The hip hop, yeah. Okay.
Yeah man.
Haijakuletea shida kwa wanao Swahilini huko Chuga ndani ndani huko Ngalelo?
Na ni kwa sababu bado sijaachia, ndo project inaenda kuachia mwezi wa 11.
Okay.
Kwa hiyo project za moto sana nimefanya sana Afrobeat pale. Unajua mziki wa Afrobeat ni mziki ambao unahitaji kwanza uwe vizuri in term of uandishi, lyrics uwe unaweza kuchora sana, lakini pia uwe na melody fulani hivi ambazo ni za Kinyamwezi zaidi ambazo zimeenda shule.
Okay.
Kwa hiyo naamini fans wangu watanipokea kwa sababu kitu nilichokifanya mle ndani ni kitu cha tofauti sana.
Okay.
Yeah, yani I will just tell them get ready, watapata vitu vitamu zaidi.
Okay, sawa.
Yeah, man.
Before tujaenda kwenye extended playlist ambayo uliiachia ya Bongo to the World, twenzetu kwanza tukataje ngoma 20 kali.
Yeah. Yep.
Kwenye hizo ngoma 20 tunaanza namba 20 mpaka namba 10 hapa mzo wangu.
Sure.
Baada ya hapo sasa tuna switch, tunarudi kwenye mastori, alafu tutamalizia 9 mpaka 5, alafu tutamaliza hivyo. Tuondoke namba 20.
Namba 20 yangu inakwenda kwa Bidada Air Star. Ngoma inajulikana kama Rush.
Ayra Starr Rush, okay.
Yeah.
Sawa. Hiyo hapo sina swali la kukuuliza.
Yeah.
Tuondoke.
Okay, ngoma 19 inaenda kwa AV Question.
19. AV, okay.
Question.
Yeah.
Okay.
Huyu ni Mnaija. Anafanya vizuri sana. Ni kizazi cha sasa hivi, ni upcoming.
New generation.
Yeah. Niliona pia kuna remix fulani ya nani, Jaiva.
Jaiva.
Yupo AV. Kwa hiyo
Kautaka.
kuna ngoma moja kwake imepenya sana, imepenya sana worldwide.
Okay.
Kwa hiyo nimeona Jaiva yuko pale, DJ Spino na kitu kama hicho. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani hata dogo AV anakuwa.
Anakuwa.
Kwa hiyo ameniinspire sana pia.
Okay. Sawa, 18 hapo mzee wangu.
Kuna nane yuko Victony Many Man.
Victon. Okay, Manman.
17 yuko Rema Calm Down.
Come down, okay.
Yuko Can Love Shida.
Okay.
Yuko Victony Soweto.
Sasa twende kwa utaratibu hapo.
Ndio.
Lema alikuwa namba?
Na alikuwa namba 17.
Sawa, 16.
16 Can Love Shida.
Shida, okay.
Alafu 15 Victony Soweto.
15 Soweto.
Yep.
Okay.
Alafu Jux Ololufemi featuring Diamond Platnumz.
14 hiyo haijatoka video bado.
Video yake ishatoka. Haijatoka? Ni okay.
Bado haijatoka Ololufemi.
I got it, I got it. Yuko Tyla Water.
Sasa tunamweka Tyla hapo kwenye sehemu ya Ololufe.
Yeah, sure.
Namba ngapi hiyo?
Namba 14.
Okay.
Then yupo Ruger au Red Flags ambao video yake iko tayari. Alafu yuko namba 12 Asake Active. Alafu pia tunaweza tukamweka Ruger tena 11 ili kamilishe 11 au 10.
11. Mwisho 10.
Mwisho 10. Kwa hiyo tunamalizia na Ruger, nani, Asake Active.
Asake.
Ndio.
Nyimbo inaitwa Active.
Active.
Alright, sawa. Hapo tumeona Unigeria ni mwingi hapo, umepita Unigeria. Ubongo hakuna hapo. Ubongo ulikuwa Olufemi tu, alafu nao una Unigeria ndani yake. Sema kwa namna gani hivi?
Yupo mwanangu Can Love kwenye ngoma inaitwa Shida.
Ya shida. Hiyo ni track moja kwenye zile 10 nyingi Nigeria.
Yeah, sure.
Kwa nini tumeanza huko mwana kwa Wapopo?
Ni kwa sababu ndo watu ambao nawasikiza sasa hivi.
Okay.
Yeah, sikio langu kubwa lipo kule, kwa hiyo najaribu kusikiza kwa sababu unajua tuko Tanzania. Na tukiwa Tanzania tunahitaji tujue wenzetu wamefanyaje kufika worldwide. Kwa nini muziki wa Nigeria unasikika sana duniani? Kwa hiyo we have to learn them, inabidi tupitie kupitia wao. So tujifunze vitu vingi kupitia wao.
Okay.
Kwa ndo maana hata ukiangalia kwenye top 20 yangu, first top 10 wamejaa wa Nigeria.
Okay, sawa. Tutakuja hapo wao wamefikaje huko worldwide kwenye O2 Arena huko anajaza na vitu kama hizo.
Yeah, sure. Yeah, wanajaza vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno.
Sisi bado hatujafika huko. Japokuwa mimi najua sababu ni nini, lakini tunataka kuja kusikia sababu zako pia.
Yeah, sure. Okay.
Alright, bwana, tuanze tukatazame track 10 za kwanza kwenye ile top 20 yetu. Namba 20 mpaka namba 10 hapa. Tukirudi mastori ni mob sana mzee wangu. Mimi najua mimi na wewe ni familia moja, dada yangu uko hapo unanitazama. Big shout out za nguvu sana kwako. Mimi naitwa Vampire B20, niko na mwanangu Real Joe, tunapiga mastori leo. Top 20 ni ya kinyama zaidi, unyamwezi ni mwingi.
Yeah.
Kwenye ngoma 20 za kwanza Wapopo wametawala. Nataka kuja kuona hizi 20 za pili zitakuwaje. Mchongo utakwenda tofauti au mchongo utaenda kama ambavyo natakiwa kwenda?
Nakubali, nakubali.
Mimi narudi saa hii bana, endelea kuenjoy mwanangu. Alright, we back again, again and again and again. Mshikaji wangu, big shout out za nguvu kuendelea kubaki na sisi. Unyamwezi ni mwingi, niko na King Real Joe. Yo King, nimetaka kukupa lakini nimeona hapa sasa hizi nitaanza kurushiwa makopo na mimi kwamba bwana inakuwaje tena unaanza
Yeah. I think na deserve soon, tuna deserve, na deserve.
kumpa King tena bwana na vitu kama hizo.
Mapema mno.
Sawa. Wapopo wanatuzidi sehemu gani ukiacha masuala ya diaspora yao kwa kubwa?
Yeah, sure. Wapopo wanatuzidi katika vitu, kwangu mimi wanatuzidi katika vitu vitatu. Cha kwanza ni naweza nikasema kwenye uwekezaji wa production zao au kazi zao wanazozifanya. Kwa msanii wa kawaida kumwambia labda rekodi audio milioni 2, milioni 3 kwa Tanzania mtu anaweza kuona kama vile unampiga. Lakini rahisi msanii kuwekeza milioni 20 mpaka 50 kwenye video au nje ya audio.
Okay.
Lakini audio ndio output kubwa inayofanya hata video ionekane kuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu wamewekeza sana kwenye audio production. Kwa hiyo kazi zinazotoka kule ni za nguvu na za maana, yani mziki unasikika, unasikia ukubwa wa mziki.
Okay.
Lakini cha pili walichozidi wenzetu ni lyrics writing.
Okay.
Content wanazoandika ni za maana, brother. Kama ni yeah.
Uandishi ni tofauti sana.
Kama ni story ya mapenzi, unajua kabisa hapa hii content ya love imeingia. Kama ni break song, ni ngoma ambayo labda inahusiana na masuala ya mapenzi, labda mtafaruko, watu ambao yeah, break up and that.
Ku break up and stuff, yes.
Kwa unakuta yani inaeleweka. Umeona? Kama ni inspiration, ngoma inaonekana kabisa ni inspiration song na ina inspire watu. Kama ni, yani in term of lyrics, wenzetu wako very high, wametuacha mbali sana ukompea na Tanzania.
Okay.
Kingine ni tuseme ni lugha. Muziki wanasema, mimi naamini kwamba
Lakini mziki una lugha yake tofauti kabisa.
it's true, muziki una lugha yake tofauti, lakini kuna lugha za biashara, brother. Yaani ukijaribu kuangalia wasanii wengi wa kibongo bongo sasa hivi wanajitahidi sana kila muziki wimbo wanaotoa watie vidogo at least maneno vya Kiingereza. Ushajiuliza kwa nini unafanya kitu kama hicho?
Ili kufika international.
Kuleta flavor fulani, hata at least hata kama mtu haelewi ngoma yangu yote, lakini kuna kaneno atangamua. Unasikia for your love, for your love. Tayari kuna kidude ambacho amejaribu kukiingiza ambacho kinaweza ka bring tension kwenye mashabiki zake ambao ni wa nje.
Okay.
Lakini pia Tanzania tulichelewa sana kujua business ya muziki, ambapo pia ukiangalia ndo sasa hivi tunaanza ku catch up. Lazima tujue kwamba namna ambavyo tunaweza tukafikisha muziki wetu nje zaidi.
Okay.
Okay, nikijaribu labda kuzungumzia ngoma zangu mbili ambazo nimeziachia for the previous, worldwide zimeenda kuliko ndani ya nchi yangu.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu siwezi zungumzia kwa sababu ya lugha, lakini kwa sababu pia nilijua soko sahihi la kupeleka muziki wangu.
Okay.
Kwa hiyo lazima ujue aina ya biashara unayoifanya na fans wako wako sehemu gani.
Okay.
Kwa hiyo ili sisi tuweze kuwafikia wale wajamaa, lazima tugundue hivyo vitu kwamba pia lugha, biashara yako inataka lugha gani ili iweze kwenda. Hata leo ukifungua genge lako lazima ujue ni biashara ni unatumia lugha gani ili kuweza kuwashawishi wateja wazidi kuja kwenye duka lako.
Sawa, tuende Bongo to the World. Imekufikisha wapi hii album, hii extended playlist?
Bongo to the World, extended playlist yangu naweza nikasema imenipa mileage moja kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nimegain new fan base.
Okay.
Nimepata fan base ambayo nilikuwa siwategemei. Currently tunazungumzia kuna ngoma yangu inaitwa 60 Days. Hiyo ngoma sasa hivi ilikuwa ni ngoma ambayo niliona kama ni, tunasemaga kwenye mechi kuna timu ambayo ni underdog. Nilikuwa naiona kama ni ngoma ambayo ni kawaida, lakini current tunavyozungumza ndio ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platform yangu.
Ya kawaida. Okay.
Ukiingia Spotify, ukiingia Audiomack, ukiingia yani kwenye store zote za dunia. Sasa hivi 60 Days ndio ngoma ambayo naona inapenya zaidi. Nigerians wapo watu wengi sana wamereach kwenye account yangu ya Spotify, wanasikiza ile ngoma.
Okay.
Wakati kuna ngoma ambazo nilizipa first priority zimeenda, lakini sio kama ambavyo nilikuwa na expect compare na ngoma ambayo nilikuwa naona underdog. Kwa hiyo imenipa new fan base, naona watu wanazidi na impression ni kubwa sana kwenye upande wa digital platforms, ambao pia inanifanya mimi niendelee kuwa motivated na kuwa inspired zaidi kufanya muziki.
Sawa, Outside. Moja kati ya ngoma ambayo umezungumzia vitu vingi sana mule.
Yeah, sure.
Moja kati ya story ambayo iko latest saa hii ni ya Puff Daddy.
Yeah, sure.
Puff P Diddy, Brother Love, Mr.
Yeah. Brother Love.
Love, mzee wa Wese.
Hey, hatari sana.
Alright.
Okay.
Moja kati ya story ambayo wewe ulizungumza humo, lakini pia kuna issue ya Kendrick Lamar na Drake Drizzy, na ilikuja baada ya ile show ambayo alinyimwa Lil Wayne, au ilikuwaje mzee wangu?
Yeah, sure. Yeah, hapana.
Tuanze kwanza kwa hii ya P Diddy.
Yeah, Puff Daddy kwenye ngoma yangu nimejaribu kumquestion Puff Daddy kwamba did he tell the world story real or fiction? Rest in peace to Tupac Shakur, you got vision, same black man with skin of salvation is beyond all niggas destruction. Kwamba Diddy ajaribu kuzungumza na dunia, iambie ukweli, atoke mbele ya dunia azungumze stories zinazoendelea, je, ni za kweli au sio za kweli?
Ni kweli?
Je, scandal na Tupac, marehemu Tupac, je, ni za kweli au sio za kweli? Alihusika kwenye mauaji ya Tupac au sio kweli? Lakini pia najaribu kusisitiza kwamba ana skin ya salvation. Mimi naamini kwamba ngozi ya mtu mweusi ndio ngozi yenye ukombozi. Yani according to historical, kwamba mimi naamini ngozi ya mtu mweusi ndio ngozi ya ukombozi duniani.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ana ngozi kama ya kwangu, ana ngozi kama ya kwako. Lakini kwa nini leo anahusika kwenye destruction ya watu wengi nyuma, kwamba anguko la wasanii wengi wa Marekani P Diddy anahusishwa.
Okay.
Anahusishwa na issue ya kwenye kwa tusemeje, yani like gay issues za washikaji kwa Pakawese. How, kwa nini anafanya kitu kama kile? Kama kweli ni black man like I, kwa nini asiwepo kama supportive ya kuwasaidia washikaji wafike pale juu?
Wewe unaamini kwamba yeye anafanya hivyo vitu? Maana hizi michongo zimekuwa zikiwakuta watu weusi wengi sana nchini Marekani. Tumeona kwa R. Kelly na pia hiyo michongo iko.
Yeah, sure.
Chris Brown juzi hapa pia amehusishwa kwenye masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Blacks wengi wamekuwa zikiwakumba hizo issue. Wewe unaamini kabisa kwamba P Diddy amefanya hicho kitu au naye anaungana na wale washikaji ambao rangi yao ndio huwa inawaponza?
Kwangu mimi sidhani kama naweza nikamzungumzia Puff Daddy kwamba ni kweli amefanya au hajafanya, kwa sababu naamini mahakama inaweza ikaja ikathibitisha hilo, kwa sababu kesi inaendelea kwamba kama kweli alihusika au hakuhusika. Lakini tunajua kwamba in America kuna wanavyogundua kwamba wewe ni black man afu una nguvu zaidi, kuna namna ambavyo wanakudhoofisha ili uweze kutoka pale juu. Kwa hiyo either ni issue ya kipolitics au it's real, tusubiri mahakama itaamua.
Yeah, of course.
Yeah man. Kwa hiyo
Sawa. Tuende kwenye tracks zilizobaki mzee wangu.
yeah, okay.
Tuende kwenye namba 9 hapo mpaka namba 5. Baadaye tukirudi tutakuja kuzungumzia issue ya Kendrick Lamar.
Namba 9 yuko Ruger Mekwe. Mekwe ambao ameachia soon.
Yeah.
Lakini pia kuna mwanangu Can Love ni yeye.
Okay.
Kuna ngoma yangu kabisa inaitwa ya Skendo Chuo. Ya, ni ngoma ambayo nimefanya kwa Kiswahili.
Okay.
Lakini pia kuna Davido I'm Unavailable. Kuna Kendrick Lamar Not Like Us. Lakini pia kuna Lil Joe Outside. Okay.
Alright, sawa. Tutaendelea. Alright, we back again. Track ya namba 5 ilikuwa ya okay, baada ya hapo nyuma yake ilikuwa Kendrick Lamar.
Lil Joe Outside. Yeah, Not Like Us.
Kendrick Lamar na Drake. Moja kati ya wana ambao aziivi. Na juzi Kendrick amemwambia na Drake amemwambia asiimbe ile diss track kwenye ile inaitwa Super Bowl.
Yeah.
Yeah, asiimbe ile track ambayo amemdiss. Yani miayusho hatutaki. Sio, unaelewa. Wanafikiri ni sahihi kwa Jigga kitu ambacho amekifanya kumchagua Kendrick kwenda kuperform kwenye Super Bowl, sehemu ambayo Lil Wayne ndio amezaliwa, na Lil Wayne ni star mkubwa sana ambao ame inspire hii generation yote ya rap saa hii.
Alizaliwa. Mimi nafikiri kuna kitu ambacho dunia inabidi ifahamu kwamba Jigga pamoja na Lil Wayne hawana tofauti. Kuna mwaka ambao Lil Wayne alishasimama akamshukuru Jigga.
Tofauti. Ya, alishawahi kumsaidia kipindi ambacho Lil Wayne alikuwa anapitia changamoto.
Si ndio?
Na shamlipia hadi kodi ya nyumba and stuff.
Na 2 weeks kabla kumtangaza mtu mzima Kendrick Lamar kwamba atakwenda kuperform kwenye Super Bowl, walionekana Jigga akiwa pamoja na Lil Wayne kwenye, ilikuwa ni tamasha fulani hivi.
Kendrick na Lil Wayne. Yeah.
Kwa hiyo wanatutengenezea maswali ambayo sisi wenyewe tunakosa majibu, lakini kwa ukubwa wa Lil Wayne alistahili kuwepo kwenye tamasha la Super Bowl halftime. Ila nachoamini kwamba kitakachoenda kufanyika ni surprise. I don't believe kwamba Lil Wayne hato perform.
Okay. Kwamba Lil Wayne hatakuwepo.
Ni kweli kwa sasa hivi nahisi Jigga alichoangalia ni soko la sasa hivi.
Okay. No, kuna watu wanasema kwamba inawezekana ugomvi wake na Birdman ndo umesababisha Lil Wayne kuingizwa, au pia beef lake yeye na Nicki Minaj ndo inasababisha kuingizwa pia hivyo Lil Wayne.
Kwamba now hapana, mimi nahisi walichokifanya ni issue ya business.
Okay.
Unajua mwisho wa siku ukikaa sana ushikaji au ukikaa sana vitu ambavyo havitakusaidia, vitakudondosha kwenye biashara.
Okay.
Kumbuka Roc Nation ndio ilipewa udhamini wa kuweza kuamua nani atakwenda kuperform kwenye Super Bowl. Na Roc Nation iko chini ya mtu mzima Jigga.
Jigga, yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaangalia kwamba sasa hivi Kendrick Lamar yuko vizuri, anafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa rap. Mwisho wa siku je, nani ambaye tumpeleke mbele? Atakayejaza nani? Tunakupeleka wewe Kendrick kwenye sehemu ambako kazaliwa Lil Wayne. At the same time kumbuka Lil Wayne alikuwa tuseme kama anamlea Drake, kamlea Drake. Je, kwa mashabiki itakuwaje? Je, Kendrick Lamar atakwenda kufukuzwa pale kuna mashabiki au itakuwa vipi? Kwa hiyo kile kitu kinachofanyika ni kwamba mashabiki hawataamini kitakachoenda kutokea siku hiyo.
Okay, inaweza kuwa surprise.
Inaweza ikawa surprise.
Okay.
Tukamuona Lil Wayne anapanda. Na kumbuka akipanda Lil Wayne hawezi panda peke yake by any means, lazima atafuata Nicki Minaj, atafuata Drake.
Si watoto zake amewalea yeye. Alright, sawa.
Yeah.
Twende kwenye Diamond wewe kwanza ni moja kati ya watu ambao ndoto yako ni kuwa Mtanzania wa kwanza kuleta Grammy kwenye nchi hii.
Yeah, sure man. Yeah, sure.
Diamond ameenda kupeleka wimbo kuingizwa kwenye category ya Grammy.
Sure.
Wewe sasa inawezekana kuna namna unahisi kabisa kwamba ndoto yako inaweza kaenda kupotea
Still naamini na chance ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuchukua Grammy.
kwa namna gani?
Diamond ashapeleka tayari.
Amepeleka, iko kwenye consideration. Bado hajafanikiwa.
Kwa hiyo unatamani isifanikiwe
Hapana. Natamani iwepo kwenye ipite kwenye consideration.
ili
Ila iwepo kwenye kinyang'anyiro.
alafu
Alafu we can wait. Tuangalie. But naamini mimi niko hapa, mimi na wewe.
akishinda kwamba hawezi kushinda.
Hapana, sijazungumza hivyo. Ila nataka tujue kwamba mimi nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuchukua Grammy.
Sasa maana yako kwamba hawezi kushinda.
Hilo sijalizungumzia.
Sasa ili wewe uwe wa kwanza, maana yake yeye hataweza kushinda. Hiyo ndo point. Hiyo ndo point.
Yaani the real fact ni kwamba sitaki kumzungumzia Diamond. Na sitaki kujua kama Diamond atashinda au atoshinda. Ila nataka tujue kwamba mimi ni Mtanzania, nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuchukua Grammy.
Okay.
Yeah.
Hata Cristiano alishakuulizwa mbele ya kipindi hicho bado ni mdogo, kaulizwa nani mchezaji bora wa muda wote wa dunia kwako, akasema mimi.
Yeah.
Kwa hata kwako inaweza ikawa hivyo.
Obvious. Obvious iko hivyo.
Sawa, twende namba 4 mpaka namba 1 mzee.
Namba 4 yuko mtu mzima Diamond Platnumz, Komasava.
Okay.
By any means Komasava ndo ngoma ambayo imempeleka Diamond duniani. Ilikuwa lazima iwepo kwenye top 20 yangu. Lakini pia yuko Wizkid, Piece of Art, ni ngoma ambayo nahisi imetoka siku mbili.
Sawa, namba 3 hiyo sasa.
Namba 2 yuko mtu mzima Drake, Family Tree.
Drake Trees. Okay.
Alafu namba 1 yuko Lil Joh, Addiction.
Okay. Kwa namba 1 ni mwenyewe. Sawa, haina noma bana.
Yeah.
Chochote unachotaka kuambia Tanzania mshikaji wangu kabla tuja switch huu mchongo?
Watanzania nataka kuambia kwamba wasisahau kutega sikio, kumfuatilia na kuwa na tension kubwa kwa Lil Joh. Lil Joh ni msanii ambaye anafanya Afrobeat kwa sasa.
Okay.
Yuko kwenye muziki yake ipo kwenye digital platform zote duniani.
Okay.
Nipo Instagram, niko Twitter, niko TikTok. Niko yani ukiingia kwenye mtandao wote duniani ambao ni social media, what and what, utanipata kwa jina la Lil Joh.
Okay. Alright, sawa. Big shout out kwako mwanangu Lil Joh, mimi naitwa Vampire B20. Big shout out kwa wote. Big shout out kwa mwanangu Micherazo on Instagram anapatikana hivyo, nenda kamfollow. Bana, big shout out kwa King San Junior kwa sababu ndo anasimamisha mchongo mzima uweze kukaa sawa. Bana, mimi na wewe mwanangu tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye brother and sisters. Mimi na Lil Joh tuna sign out. Bye bye until next time. Bye bye.